Nianze kumshukuru Mungu kama nilivyosema kwamba tumekuwa na kikao, na niseme kwamba tumekuwa na kikao kizuri. Kikao hiki ni kikao cha kawaida. Niseme tu kwamba tunayo commission ya ushirikiano kati ya hizi nchi mbili, na hiki ni kikao cha tatu tangu kuanzishwa kwa commission hii. Na kikao kilichotangulia kilifanyika kati ya tarehe 2 na tarehe 4 mwaka 2013. Utaona katika kikao kilichokuwa kimetanguliwa pia kulikuwa kuna mambo ambayo yalizungumzwa na mengine yalikuwa kwenye hatua ya utekelezaji. Kwa hiyo kikao hiki ni cha kawaida, na kati ya mambo ambayo yamefanyika pia ni kujaribu kufanya mapitio ya utekelezaji wa mambo ambayo yalikuwa yamekubalika. Kama unavyoona kwamba hiki kikao ni cha mahusiano, kwamba tuna kamati ambayo inaendelea kuwa na kuhakiki kwamba uhusiano wetu kati ya nchi ya kwetu na Msumbiji kwamba unakuwepo. Nafikiri kwa malengo yale yale yaliyoanzishwa hii commission yanaendelea. Kwa hiyo tumekutana hii kujaribu kuangalia kwanza utekelezaji wa maazimio ambayo yalikuwa yamepita, lakini bado pia kuendelea kuona kwamba tunaenda kutekeleza yale madhumuni ya uanzishwaji wa commission yenyewe. Kwa hiyo hiki niseme ni kikao cha kawaida, lakini kati ya mambo ambayo tumekuwa tukiyazungumza kwa ujumla wake ambayo yamekuwepo kuanzia mwanzo na ni jambo la kawaida, na hii inafanyika sio kwa nchi tu ya Msumbiji lakini na nchi zingine. Mtakumbuka hivi karibuni Mheshimiwa Rais mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan alivyokuwa kwenye ziara ya Kenya kama sikosei, alitoa maelekezo pia kwamba sasa lazima wizara zetu za sekta ziendelee pia kuwa na mazungumzo na sekta zingine.
Ambazo zilikuwa zipo ambazo tunaendelea kuzifanya kwenye nchi mbalimbali marafiki ni pamoja na ushirikiano wa vyombo vyetu kwenye mafunzo, hiyo tunayo, lakini pia liko swala la kubadilishana taarifa. Kama mnavyojua kwamba taarifa ni muhimu. Yale ambayo yanaweza yakatokea kwenye nchi ya ujirani, kwenye hatua mbalimbali za mabadiliko ya teknolojia, ya mipango ya maendeleo, ukuaji wa uchumi, na huwezi kwenda kwenye uchumi bila kugusa kuona kwamba tunakimbia kwenye uchumi tukiwa salama. Kwa hiyo yako mambo ambayo pia tunazungumza juu, tumezungumza na yalikuwa yamezungumzwa kikao kilichopita kwa ajili ya kufanya uboreshaji wa mawasiliano. Ya lazima tuwasiliane kwa haraka kwa jambo lote ambalo linatokea, na hiyo ndio kuimarisha mahusiano yenyewe. Lakini yako mambo mengine pia ambayo yanahusiana na namna ya kulinda wananchi wetu, kuhakikisha mahusiano kati ya sisi serikali na serikali, lakini wananchi na wananchi. Lakini tunahitaji wananchi wetu kuwafanya ili waweze kwenda kwenye maendeleo, wabakie kuwa wakiwa salama. Kwa hiyo yako mambo mengine ambayo tunaweza tukayaona kama changamoto kati ya nchi za kwetu na za nchi za ukanda wa SADC, lakini kama nchi marafiki na Msumbiji pia ni kati ya mambo ambayo tulikuwa tunazungumza. Ziko kamati mbalimbali katika hitimisho la kikao cha leo zilikuwa zina vikao, kwa sababu kikao hiki ni mwendelezo kwamba tulikuwa na kamati za wataalamu ambazo zilikaa. Kamati ya ulinzi ilikuwepo, kamati ya usalama wa raia ilikuwepo, lakini pia kamati za usalama wa taifa kwenye nchi zetu. Kwa hiyo unaona kwamba haya mambo yote tukiyajumlisha sasa tunaweza kuona kwamba tumeenda kufanya hitimisho hilo. Na kikao chetu hiki ni kujaribu kuona sasa yale yote yalikuwa yamepikwa vizuri na wataalamu wetu, yanajaribu kuangalia namna nzuri zaidi kwa mahusiano yetu itatupeleka kwenye maendeleo zaidi, kwa sababu lazima tuende kwenye maendeleo. Kwa hiyo hasa hasa ndio dhumuni la kikao cha kwetu. Kwa hiyo niseme kikao cha kwetu ni kikao cha kawaida. Hii commission ipo ambayo imeundwa na hiki kilikuwa kikao cha tatu. Kwa hiyo utaona kabisa katika mambo yote tuliyozungumza yanalenga kuhakikisha kwamba kama nchi tunakwenda kwenye mashirikiano ya hali ya juu. Ili muwe na mahusiano na kwa katika utaratibu wa kawaida na pia kwenye ile makubaliano yaliyokuwepo, kikao hiki kinakuwa kinahama. Kwa mfano tumekuwa na kikao hiki leo na hata kwenye hitimisho makubaliano yetu sasa kikao kitakachofuata kitakuwa kinafanyika kule Msumbiji. Hata kile kikao cha pili, kilifanyika Msumbiji. Kikao cha tatu kimefanyika Tanzania. Kwa hiyo kikao kinachofuata kitakuwa kikao cha nje kitafanyika Msumbiji. Na hasa hasa ukiangalia kwenye mashirikiano linakuwa ni jambo jema, kwa sababu huku ndani kati ya mambo mengine pia tunazungumza juu ya, unaona hizi ni nchi jirani. Tunazungumza pia juu ya mila zetu, unaona namna ya kufanya kazi pamoja. Tumeenda zaidi mpaka hata mashirikiano kwenye maeneo mengine kama ya utamaduni na michezo. Kwa hiyo unaona haya yote yanawaweka wananchi, yanaweka taasisi zetu mbalimbali kuwa karibu.
Ndio maana hiyo. Kwa hiyo niseme tu kwa ufupi kwamba kikao kinachofuata kitakuwa mwakani, Mungu akitupa nafasi tutafanya kule Msumbiji. Kwa hiyo utaratibu ni huo kwamba kikao kikifanyika Msumbiji, kinachofuata kinakuja Tanzania, kinachofuata kitakuwa tena Msumbiji. Tutaendelea kufanya maimarisho hayo ya kuona kwamba tunafanya ushirikiano pamoja.